Mungu.
Moja ya kitu nimekipenda, Amka na Kisugu.
Yes, Amka na Kisugu kila siku ingia katika peji ya Ali Mikoi, Mikoi Kisugu pale utapata namna ambavyo kuchangamsha akili asubuhi na kujua wapi sasa unaanzia. Amka na Kisugu ni kipindi ambacho kimsingi kwamba nimekianza katika Januari 2026 na imani kwamba ina vitu tofauti tofauti watu wataviona kwa sababu kimebeba maudhui kwenda kuona namna ambavyo vipi unaishi na jamii.
Sawa sawa. Kisugu, nataka tuanzie hapa bwana. Inasemekana Jean Charles Ahoua Simba Sports Club mmemuuza. Kwa upande wako Jean Charles Ahoua umekuwa naye msimu huu uliopita, amefanya mambo makubwa kweli kweli. Je, ni sahihi kwa mnyama Simba kuachana na Jean Charles Ahoua?
Ya kwanza niseme kwamba ni taarifa ambazo si rasmi, ambazo klabu bado haijakuja kutangaza. Yawezekana kwamba tunazungumzia swala la tetesi tu, lakini kwa kweli ni jambo ambalo litanigusa, lakini sisi si football. Mimi naamini kwenye football, hususan katika maisha ya mchezaji, pila ni biashara. Lakini pia unapokuwa na mchezaji mzuri, pia naye ni biashara. Kwa hiyo unapokuwa na kizuri, kwa maana kwamba kikaonekana, maana yake kuna watu wanakuja kutaka kuwekeza juu ya hicho kipaji ambacho ulichokuwa nacho. Leo hii Jean Charles Ahoua sio Mtanzania, ni Ivory Coast. Simba tulivutiwa na uwezo wake na ndio maana tukaenda kuwashawishi Ivory Coast wakaenda wakatuuzia. Alipokuja Tanzania kuwasha, kama imetokea timu nyingine nje ya Simba wameridhishwa na uwezo wake, maana yake wamekuja kuwekeza dau kubwa kutaka kumchukua Jean Charles Ahoua. Akiondoka, this is football. Huo ndio mpira. Mimi naamini kuna muda sajili zinazokwenda kufanywa zinakuumiza kwa namna moja au nyingine. Fikiria ya kwanza ya shabiki, mchezaji mzuri anapoondoka anaumia, japokuwa klabu yake anakwenda kufaidika na hizo pesa ambazo zinazopatikana, lakini kuna hoja inakuja inajengeka, pesa mimi zitanisaidia nini? Maana yake pesa zitakusaidia kwenda kusajili wachezaji wengine. Inawezekana akaja mchezaji mzuri kuliko yule ambaye ulofanyaje uliomuondoa. Na kuna muda mwingine unajiuliza kwa nini mchezaji huyu aondoke? Mchezaji anaondoka kwenye timu kwa namna mbili. Namna ya kwanza, yule mtu ambaye alikuja kuweka ile ofa, huwezi kucompete naye, ameweka ofa kubwa. Namna ya pili, wewe ukimng'ang'ania mkataba wake ukiwa mwishoni kuisha, maana yake mchezaji huyu anaweza kuondoka wewe bila kupata chochote. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji mzuri, ofa ikaja, kuna vitu vingi unahitaji kufanyaje? Kuviangalia. Yawezekana unao nafasi ya kumng'ang'ania, je, atakapokwisha muda wake nini kinakuja juu ya mchezaji huyu? Kwa hiyo maana yake unaweza kupata hasara. Kwangu lazima niseme, moja katika wachezaji ambao umeni appreciate sana kwa uwezo wake ni Jean Charles Ahoua. Ni mchezaji ambaye ukienda kuiangalia Simba kwenye pitch huwezi kumuona kwa namna ambavyo katika jicho la kawaida, lakini ukiangalia kwenye jicho la kiufundi zaidi utaona ubora wake na uwezo wake mkubwa kwenye pitch. Jean Charles tunamchukua kutoka Ivory Coast, ni MVP Ivory Coast. Anakuja Tanzania na cheza ligi, anafunga goli 16 kwa takwimu sahihi. Hakuna mwanadamu yote duniani anaweza kubisha kwenye ligi ya NBC kwa takwimu sahihi. Mchezaji MVP ni Jean Charles Ahoua. Takwimu. Maana yake wenye mamlaka, kwa sababu hawajamtangaza kwa taratibu zao, lakini mimi ukiniuliza nakwambia Jean Charles Ahoua ndio MVP kwenye ligi ya NBC. Maana yake mchezaji huyu kama amekwenda kuwa MVP kwenye ligi ya Ivory Coast, mchezaji huyu amekwenda kuwa MVP kwenye ligi ya NBC ya Tanzania, maana yake mchezaji huyu ni quality player, watu lazima watamhitaji. Lakini kuna msemo mmoja anapenda sana kuutumia rafiki yangu wa karibu, dada yangu wa Demwai, Mama Doris, anasema kata mti panda mti. Hayo ndio maneno ambayo mara nyingi dada Doris ananihusia mdogo wake. Ananiambia ishi katika maisha ya kukata na kupanda. Ishi katika maisha ukiona Alhamisi jua Ijumaa inakuja. Maana yake ukimwona Jean Charles Ahoua anaondoka kwa ubora wake, inawezekana anayekuwa ni bora, anayekuja ni bora zaidi kuliko Jean Charles.
Kisugu, wanasema ya kwamba mchezaji bora timu haiwezi kumwachia. Tumeona kwa Young Africans wameshindwa kumwachia Clement Mzize. Inakuwaje mnyama Simba mnathibitisha kwamba ni mchezaji bora na amekuwa MVP, lakini mpo tayari kumuuza?
Kwanza ukiona mchezaji anashindwa kuondoka kwenye timu, klabu inashindwa kumuuza, hiyo klabu iliyokuwa inamhitaji haikuweka mkazo juu ya huyo mchezaji. Leo hii example, Barcelona wamtake mchezaji Tanzania, nani anaweza kumzuia?
Watake mchezaji, nani anaweza kumzuia? Yawezekana wao walikataa kwa sababu hata hiyo ofa haikukizi.
Kusema bilioni 5.
Story.
Bilioni 5.
Story Ngwale. Wewe unaamini kwamba kuna timu Tanzania inaweza kukataa ofa 5 billion? Ngwale, twende taratibu. Leo usajili wa vilabu vyetu hivi, hebu jaribu kufanya research, klabu gani inakwenda kufanya usajili 1 hour, 1 year, 5 billion. Alafu katika wachezaji hao wasajili 2 billion point 5, 3 billion point 5, 4.5. Anakuja mtu mmoja anasema natoa 5 billion. Wewe unakataa? Acheni propaganda hizi. Acheni story.
Kwa nini sasa wanakuwa wagumu kuachia? Kwa upande wa pili nyinyi mnampa rahisi sana kuwaachia wachezaji, lakini upande wa pili wagumu.
Kuna timu ya mpira na kuna timu ya comedy. Sisi ni watu wa mpira. Tunajua misingi sahihi ya football. Kuna muda unalazimika mchezaji kuuza. Nimesema Ngwale, mchezaji unamuuza kwa sababu mbili. Moja, inawezekana imekuja ofa ya kukuridhisha, au ya pili mchezaji kashakuwa na msimamo ndani ya miezi 6 hii tunamaliza mkataba, kama hutaki kuniuza miezi 6 yangu mwaka wangu kisha mimi nafanyaje? Naondoka. Management inakaa chini kufikiria kukosa 2 billion point 5 ndani ya miezi 6 huyu anaondoka, tunafanyaje? Muuzeni.
Sawa. Inasemekana pia tetesi zingine ni kumhusisha Steve Desse Mukwala, anaondoka, lakini pia Joshua Mutale. Unakubaliana na viongozi wa Simba kwa hiki ambacho wanakifanya? Kama ni kweli lakini.
Kwanza ni tetesi. Lakini ikatokea, nawapongeza. Nawapongeza si kwa sababu waliondoka, si wachezaji. Unajua, ngoja nikwambie Ngwale, leo mimi nikupe siri. Mimi sio mtu wa mpira, mimi ni mshabiki wa Simba. Maana yangu mimi kila kilichokuwa ndani ya Simba mimi na support.
Ila ubaya hapana.
Nisikilize, nisikilize Ngwale. Nisikilize. Hapa duniani, sikize vizuri, na hii tafsiri watu watafsiri vibaya. Dar es Salaam Young Africans sio watu wa mpira, ni watu ambao wanaipenda timu yao. Iwe usiku wataipenda, iwe mchana wataipenda, iwe na jua wataipenda, iwe na mvua wataipenda. Example, mimi nakupa mfano. Kuna mchezaji kaitumikia Simba miaka 13. Wakati yuko Simba maneno yote Yanga walimaliza ya kashfa kumkashifu huyo mchezaji. Lakini siku aliyefika pale Jangwani walichukua vifaa vyote vinavyostahili kumsafisha, walimsafisha na wakasema huyu bora. Na wakaishi naye.
Wakasahau waliokuwa wanazungumza.
This is wakaishi naye. Hii inaonyesha namna gani? Inaonyesha namna ambavyo watu walivyojitoa na mapenzi ya dhati juu ya timu yao.
Sawa sawa. Kisugu, kuna tetesi zingine pia kuhusiana na sajili mpya ndani ya kikosi cha Mnyama Simba.